Naibu Waziri wa Fedha Hamad Hassan Chande amewaagiza uongozi wa Chuo cha Ualimu, Utafiti na Ushauri WETE kuanzisha kozi ambazo zitakuwa ni chachu ya vijana kujikwamua kimaisha, ikiwemo kozi ya uchumi wa buluu na ujasiriamali.
Naibu Waziri wa Fedha Mheshimiwa Hamadi Hassan Chande amesema hayo kwenye mahafali ya nne ya Chuo cha Walimu, Utafiti na Ushauri WETE WIAC, ambapo pamoja na mambo mengine akashauri pia kuanzishwa kozi ya ujasiriamali ili kuwawezesha vijana wengi kupata ajira.
Ningependa sana tuone mwakani insha Allah tuko na kozi ya translators, yani tafsiri, itatusaidia sana. Lakini nimefurahishwa pia na mpango wenu ambao hivi karibuni mtafungua kozi ya ujasiriamali. Niwapongeze sana.
Mapema mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Salama Mbaruku Khatibu amewashauri wahitimu wa chuo hicho kwenda kuyaishi waliojifunza, huku mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya chuo hicho Dr. Ahmadi Omar Bakari akiwataka kwenda kuitumia taaluma walioipata kwa faida yao na taifa kwa ujumla.
Sisi tunasema kwamba vijana hawa wanapoonyesha ndoto zao, hatuna budi sisi wazazi kuwasimamia na kuwaonyesha njia. Tunakushukuru sana, hongera sana. Lakini washukuru wajumbe wa bodi wote. Sasa hapa sitoweza kuwataja mmoja mmoja hapa, lakini nawashukuru nyote kwa kazi kubwa na mambo mazuri ambayo mnaendelea kuyafanya.
Nyinyi kama wanataaluma, huko mnakoenda mtakumbana na changamoto mbalimbali za kijamii. Hebu mkae katika nafasi zenu kama wanataaluma, tusije tukasikia vitu ambavyo ni kinyume na utaratibu.
Kuanzisha kozi mbalimbali kama vile za afya, uchumi, afya pamoja na uchumi wa bluu. Tatu, kuanzisha kozi za shahada, yani degree.
Masanja Mabula, Channel 10, Pemba, Zanzibar.